Yetu, afya yetu. Mazingira yetu, afya yetu.
Ailas David ni afisa katika kampuni ya Arena Recycling Industry ambayo tunarejesha taka kupeleka malighafi za ujenzi. Na katika kufanya zoezi zima la urejeshaji wa taka za plastiki kuja kwenye malighafi za ujenzi, tunapata changamoto mbalimbali. Moja ya changamoto ambazo tunapata ni mashine za urejeshaji ambazo tunazitumia. Kama mnavyoona plastiki ambazo tumeziokota leo, ili ziweze kurejeshwa zinahitaji vifaa mbalimbali katika urejeshaji. Kwa hiyo kwa sasa tuna uwezo wa kurejesha plastiki laini za urejeshaji na plastiki za mifuko za package pamoja na plastiki nyeupe, plastiki za nyeupe ambazo tunaweza kurejesha. Lakini plastiki nyeusi zimeonekana kwamba urejeshaji wake bado ni mgumu na kiasi kwamba tunaweza hata kusema kwamba kwa sasa hatuwezi kurejesha. Hiyo moja ya changamoto, na maana kwenye mazingira ya fukwe, kwenye mazingira yoyote yale unazikuta ni nyingi nyingi mno. Na kivingine ni katika zoezi zima la ukusanyaji. Ukusanyaji unatakiwa uwe unafanyika kila siku wa plastiki. Kwa hiyo na hiyo pia imekuwa ni changamoto, ingawa tunajitahidi kifano kuandaa vitu kama hivi ili tuweze kupata hizi plastiki kwa ajili ya kufanya zoezi zima kama hilo. Na pia ningependa kutoa wito pia kwa serikali kuweza kutambua na asasi kama hizi, organization kama hizi ambazo tunafanya kusaidia mazingira, kuzitoa kwenye majanga ya uchafuzi wa mazingira ambayo yanaleta athari nyingi sana kwenye mazingira yetu na katika mfumo mzima wa maendeleo katika nchi. Kwa hiyo serikali pia nitoe wito wangu kwamba iweze kuzitambua na kuweza kukutana na sisi ili pamoja ili tuweze kufanya maendeleo katika nchi yetu kwa pamoja.
Haya, Sara.